Kwamba Claudia, umegundua kwamba huna pilipili ama una limao, ukatoka ukaenda barabarani ukavuka barabara ili ununue limao.
Hapana.
Utanunua tu pale, hata kama unataka kumletea fitna jirani ambaye anauza. Maana unajua kuna watu hawasapoti vitu vya majirani zao.
Vya karibu.
Anaona kama atamnufaisha, lakini kuna baadhi ya biashara utake usitake utajikuta umeingia kwenye mfumo. Hii na biashara ile ya kuuza mkaa wa makopo kule kwa majirani.
Sawa, tuko na Claudia hapa. Kama kawaida tunakuwa tunadondoza afya, tunapeana mawili matatu kwa wewe mama mlezi.
Yes.
Basi hii itakuwa inakuhusu sana. Wengi wanasahau sana kuhusiana na swala zima la afya. Na leo Claudia, kwa sababu tuna wageni wengi, hebu tuambie tuna nini ili tuweze kwenda na muda kidogo.
Yeah. Yani yes. Tukienda tu kwa haraka haraka, hivi kwa nini majirani watu wengi hawapendi kujua group zao za damu? Kwa sababu kwenye jamii zetu, yani mtu kumuuliza wewe ni group gani la damu, hajui wala haoni hata
Anza na Mariam kwanza.
Mimi najua
sasa hajui yani, na hajui hata
tena siku nyingi sana.
14.
na hajui 14 group lako la damu ni ngapi?
14 unajua group lako? Group O kuna minus na plus, unajua eh?
Kila mtu anasema yani group O.
Kumbe unaweza kukuta yuko ni B plus huko.
Na watu wa group O ndo wanasifika. Sasa leo tukienda tu kwa elimu chache na ya muhimu, inatakiwa kila mtu anajua group lake la damu, kwa sababu kuna dharura zitakupelekea wewe kuongezewa damu. Kuna dharura ambazo zitakufanya tu uwe unajua group lako la damu, na maana watakupima ili uweze kuongezewa damu inayoendana na damu yako. Sasa kwa nini usubiri mpaka upate dharura? Umuhimu wa kujua group lako la damu, kwanza kabisa majirani wanatakiwa wafahamu magrupu ya damu. Kuna grupu O ambao watu wengi ndio wanayo sana, lakini kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu AB. Sasa watu wengi hawa wote unaweza kukuta wana magrupu tofauti tofauti, lakini haimaanishi kwamba grupu fulani ndio zuri kuliko grupu jingine, kwa sababu watu wengi wa grupu O ndo wanapenda kujisifia huko mitandaoni, basi tu kwamba wenyewe ndio kinga zao.
Na ni kwa nini? Yaani ni kama grupu fulani ambalo ni special kuliko
Tena ni O plus.
O plus.
wote.
Manake O minus, mimi ni O minus.
Mimi ni plus.
Mimi ni minus.
Nitakuja huko kwenye plus na minus. Sasa hapo kwenye grupu tunasema group O anajisifia kwa sababu wao ni watoaji, kwa lugha nyepesi tunasema hivyo. Alafu group AB wao tunasema ni wachoyo, kwa sababu group O wao wanampa kila mtu.
Inawezekana kweli.
Tena ukikuta O positive yani anagawa kokote, lakini tu yani yule hana limit yoyote.
Kina sisi.
Lakini sasa group O yenyewe anatoa, lakini yeye akitaka kupokea anapokea kwa group O mwenzake. Kwa hiyo yani ni mtoaji tunasema. Sasa group AB tunasema ni mchoyo kwa sababu yeye anapokea kwa wote, atapokea kwa O, atapokea kwa A, atapokea kwa B, atapokea kwa AB. Ila yeye ni AB kwa mwenzake.
Kutoa
Basi kwa ndio maana tunasema ni mchoyo. Lakini haijalishi una group lolote, hapo hakuna shida. Kwa hiyo ni muhimu tu kujua group lako la damu. Kwanza inasaidia kujua afya yako kwa ujumla. Sasa tukija kwenye negative na positive, hapo ndo rhesus factor ni component ambayo inakupa kwenye group la damu, kwamba inaweza ikawa rhesus factor positive au negative. Ndio kale unakuta umeandikiwa O afu kuna K plus au kuna minus.
au ka negative.
Na watu wengi ambao ni negative nyewe ni watu adimu sana. Yaani watu ambao ni wenye negative ni watu adimu sana.
Ndo mimi.
Yaani kiasi kwamba kuna muda yani tunatamani hata tuwalipe, mtupe tu damu yenu kwa sababu ni adimu.
Wachache.
Yes, mtu kama unaweza kutoa damu, unaweza ukaenda kuchangia kwenye mahospitali, unalipwa kabisa. Yaani kama utatoa lita 2 wewe tu, lita 3
Kwa hiyo usiniambie mimi ni dili hapa
Asante.
dili katoe tukupe mkwanja.
nilipo. Mimi ni dili.
Na kwa nini imekuwa ni dili sana?
Kwa sababu ni adimu. Yaani watu wenye negative ni watu adimu sana, na negative unakuta lazima apewe na negative mwenzake kama hiyo O. Kwa hiyo ina maana yeye, mimi hata naweza nikawa nina O lakini positive, siwezi kumpa mwenye O negative.
Kashesh.
Kwa lazima apewe na negative mwenzake. Kwa hiyo negative, kama tu mtu una afya uko vizuri, unachangia damu. Kwa sababu ili iweke akiba, ikitokea kuna dharura mtu anahitaji damu na ni O negative aweze kupata. Kwa sababu watu wengi wanapata vifo kwa sababu damu za O negative zinakuwaga adimu sana.
Na kwa nini hata mtu akiwa na group B plus hawezi kumpa yule mwenye O negative?
Ndio maana nimesema yani kwenye plus na negative utofauti ndio unaanzia hapo.
Kwa mimi inabidi nipewe na mtu wa negative kwa negative tu.
Yaani wewe negative, yani wewe ni special case.
Yaani umeiongea sasa Kiswahili
Special case.
Yaani unatakiwa ule matunda,
negative.
Kwa kweli.
ufanye mazoezi, ushibe, usiumwe.
Kwa sababu nakumbuka nilivyoenda hospitali kucheki wakaniambia, yani wewe Mungu akusaidie usipate changamoto yoyote.
Kabisa.
Kwa sababu ikitokea umepata changamoto ya operation, ina maana kupata damu kwa group lako huwa ni kazi sana.
Ndio maana tunasema tunasisitiza watu wakatoe.
Mimi niko jamani, sikuna mwenzangu hapa atanitolea, akaambia huyu mwenzangu mimi alikuwa ni B plus. Akaniambia huyu hawezi.
Hawezi.
Yeah.
Kwa hiyo ni elimu ambayo watu, ni elimu ndogo sana ambayo inatakiwa watu wajue tu kwamba Ujue group lako la damu, na usiishie tu kujua group lako la damu, jua na ile component ya rhesus factor kwamba ni positive au negative, kwa sababu nikichochea kidogo kwenye watu ambao ni wajawazito kwenye swala la rhesus factor hizo positive au negative, pia changamoto ndio inaanzaga hapo, kwa sababu mama anaweza kana anateseka mimba ya pili, au mwingine maswala yanakuwa mengi, mbona sipati mimba au vipi?
Okay.
Sasa mimba haihusiani na group la damu, hapo tuelewane. Unaweza kana group O, A, B, A, B na ukashika mimba vizuri.
B. Okay.
Changamoto inakuja au usipate changamoto yote za mimba wala za ujauzito, lakini ikija kwenye positive na negative, hapo ndio tatizo linapoanzia. Mama akiwa positive na mume wake akiwa positive, hapo nikisema hivyo mnaelewa, hapo hakuna shida yoyote. Mume akiwa negative, mama akiwa negative, hapo hakuna shida yoyote. Changamoto inapokuja kuanzia ni pale ambapo labda wamekinzana mume na mke, na maana labda mume sijui mke ana negative, mume ana positive. Kwa mwanamke akishakuwa na rhesus factor negative, hapo ndio issue ambayo anatakiwa awe makini sana. Mama akiwa mjamzito, twende taratibu, na mimi leo niko na wewe.
Mimi nimecheka tu.
Mwanamke akiwa na rhesus factor negative, kwanza kwenye kadi ile ya clinic, kwa sababu mama akiwa tu mjamzito anaanza clinic ile antenatal care ANC. Sasa pale kwenye kadi wanaandikaga group la damu, lakini pale mbele wanakuwekea R negative au positive. Kwa hiyo mama ambao ukishaenda clinic ukagundua kwamba wewe ni negative, sasa hapo ndo unatakiwa upate uangalizi makini sana na upatiwe matibabu yanayohitajika, kwa sababu mama akijipata mimba mtoto akawa tena positive, yaani mama wewe ni rhesus factor negative. Kwa tunategemea mtoto atarithi hizo positive au negative kutoka kwa wazazi. Sasa bora tuombe Mungu mtoto alisi negative. Sasa mtoto akilisi positive, mama kwa ni negative, mtoto positive.
Positive.
Changamoto ni inapoanzia. Utakuja kumsababishia mtoto labda matatizo baadaye, kwa sababu mama wewe utatengeneza antibodies. Mtoto wako siko tumboni. Kwa ile damu ya mtoto ambayo ni positive itakutana na kwako ambayo ni negative. Ya kwako itahisi kuna kitu kipya kimeingia. Kwa hiyo itatengeneza antibodies za kushambulia ile chembe nyekundu za damu za mtoto, ambao sasa mwisho siku ndio itatengeneza hizo rhesus factor incompatibility. Kwa hiyo ina maana hapo utofauti ndio unapoanzia. Sasa changamoto inakuja ndio mtoto inaposhambulia chembe nyekundu za mtoto za damu, ndio inakuja kutengeneza mtoto anapata anemia, severe anemia, hizo hemolytic diseases in newborn, ndio mtoto anapata jaundice na ingine mpaka inapelekea kifo. Kwa sasa mama ukishajijua, yani mama wewe ndo mtengeneza matatizo ukiwa na negative. Sasa bora wewe Daumi nikupongeze umejua mapema. Kwa hiyo ina maana ukitaka kushika ya pili, ya tatu, ya nne, sasa wewe
Ujauzito wa pili sasa. Ila huu wa kwanza nashukuru mpaka mtoto sasa na miaka 6 yuko vizuri. Lazima amshukuru Mungu.
anti yangu uko vizuri kabisa. Kwa sasa hii ya pili, ya tatu, sasa kwa sababu mwili wako tayari unakuwa umeshatengeneza antibodies.
Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo ukishika mtoto mwingine usipochoma zile anti-D, kuna sindano za anti-D wanapewa mama wote kuanzia ujauzito wa pili, wanapewa kabisa. Kwa sababu wa kwanza unaweza kama Mungu amekusaidia umevuka salama.
Ni Mungu tu kwa kweli. Hivyo unavyoniambia ilikuwa ni Mungu kwa kweli.
Yeah, ukivuka salama ina maana ya pili sasa pale ndo unaanza sasa matibabu sahihi ya kuchoma zile anti-D na kufata tu ile follow up vizuri.
Naona sijioni.
Na siku hizi technology imeongezeka.
Sijioni Claudia, sijioni.
Utashika tu.
Mungu anisaidie jamani.
Mimi nakuombea.
Kwa mambo yenyewe ndo kama hayo.
Na mimi ndo nitakuzalisha.
Mambo kama hayo. Nitaanza kuchanganyikiwa kabla hata sijabeba ujauzito. Maana sasa inabidi nijiandae kisaikolojia kwamba kuna sindano natakiwa nichome, kuna dawa naanza kutumia, maana sijajua huyo mwenzangu sasa hivi atakuwa na grupu gani la damu.
Yeah. Sasa hapo ndo tujuane mapema. Unajua watu wengi ndo nilishatangulia kusema vipindi vya nyuma, watu wengi kwenye ikifika swala la ndoa au la kuzaa wanajali tu magonjwa zina ukimwi, lakini wanasema kuna vile vitu vya muhimu ambavyo hata viumizi.
Kabla hatujabeba ujauzito. Tupime grupu la damu.
Tujuane magrupu ya damu, tujue kama ni positive au negative. Kutokea hapo sasa tujue tunachukua hatua gani, kwa sababu hii sio kwamba ni tatizo au ni ugonjwa au ni hitilafu, hapana.
Ila ni tahadhari muhimu.
Ni tahadhari ambayo unaweza kuitengeneza ili wewe na mtoto wako mbaki kuwa salama, ili usitengeneze changamoto kwa watoto wa pili, wa tatu na kuendelea.
Muwe salama.
Kuna mtu hapa eti anasema, anaitwa Naima Makwega. Anasema mimi grupu langu la damu halifanani na magrupu yote. Kuna aina hii ya grupu la damu
Kashesh.
Lipi sasa ni grupu gani? E au Z?
Magrupu ya damu tumesema, labda tu nimjibu labda kusikiliza vizuri mwanzoni.
XY.
Grupu la damu ni O. Hadi DJ 14 anacheka. O, kuna A, kuna B na kuna AB. Nikasema Haya magrupu ya damu haina shida, ni Mungu alivyotuumba. Haya magrupu ya damu hayana shida kabisa. Yaani ukiwa A usijisikie vibaya, ukiwa B usijisikie vibaya, A, B, Z, I mean O, hakuna shida.
Ukiwa B.
Shida inakuja tu pale ambapo ukijishajitambua kwamba wewe labda ni rhesus factor negative. Pale ndo unapatakiwa tena, kama ni mwanamke na unataka kushika ujauzito, hapo ndo jambo la msingi unatakiwa anze kuzingatia. Ndio maana tumesema kuna hizo anti-D na kadhalika, na kufanywa tu follow up vizuri na vipimo vingi tu kwenye muda ambao unakuwa unahudhuria antenatal clinic pale ambapo umeshika ujauzito. Lakini otherwise tu kwenye maisha ya kawaida sio hitilafu, sio ugonjwa kwamba sijui ni tatizo, hapana. Lakini kama alivyosema Daumi, ni tahadhari tu ambayo unatakiwa umeshaichukua kwa sababu umeshajitambua we ni grupu gani na inaangukia kwenye component gani, o positive au negative, au group gani la damu limeangukia positive au negative.
Sawa.
Asante dokta, nadhani tumeelewa na watu wamejifunza umuhimu wa kupima na kujua grupu la damu ambalo unalo.
Yeah.
Leo watu wanakupataje kwenye mitandao?
Pole.
Asante. Sasa watu wananipata kwenye social media zangu ambazo ni TikTok na Instagram, Claudia Laurent Tobias. Na kabla sijamalizia, kuna mama alinitafuta, yeye alipata mtoto mwenye kifafa. Sasa ni Daumi, tutatengeneza vizuri. Aje hapa na story nzuri sana, nilisema hata last time.
Sawa.
Kwa hiyo yeye alipata mtoto mwenye kifafa na imebidi hadi atengeneze sasa jengo maalum la kukusanya watoto wenye matatizo ya ufahamu.
Sawa. Sawa.
Yeah, kwa majirani tu karibuni, kama kuna changamoto yoyote tunaweza tukasaidiana.
Tutazungumza off mic.
Asante Claudia, uwe na nakusikia kwa mbali.
Sawa. Wakati mwema.
Twenzetu.
Nianze na kujitambulisha. Mimi naitwa Ramadhani Mbego Mkali. Kikundi chetu ni CDF bana. Maana kimeundwa na hao CDF.
CDF Fathers.
Kwa hiyo kimepata jina hilo, kuna mother na father.
Okay.
Shughuli tunayoshughulika nazo sisi ni huo ukatili dhidi ya kina mama na watoto, lakini pia tunashughulika sana na mambo ya kutoa elimu kwa mambo mbalimbali ya kijamii, ikiwemo vipigo, kutuma watoto wa umri mdogo, yani zile ajira za watoto wadogo, ndoa za utotoni, mchanganyiko wa mambo ya kijamii tunafanya.
Okay.
Lakini katika hilo ambalo mmelizungumza hivi sasa kuhusu huko mkoani, viashiria vinaonyesha kama ni ukatili ambao una sura ya tofauti tofauti ambayo inabidi kujadiliana. Viashiria vinaonyesha kwanza, ukisikiliza walichokiongea hao waliokuwepo kwenye hiyo sehemu, kuna walimtafuta baada ya kumpata yule kijana aliyokuwa naye mwenzie huko, baada ya kumkosa akaenda nyumbani. Walipomuuliza yuko wapi, wakasema hajui. Mama akasema tuende tumtafute sasa. Walipoingia kwenye maeneo ya kumtafuta, yule dogo akasema kwamba amemuona, lakini kabla hajamuona kuta vitabu nini sijui, yani kama mtu aliyevamiwa na chui hivi au mnyama mkali. Kumbe amekutana na mzee wake, maana ni mwanamume huyo, mzee wake. Sasa kilichofanyika pale, mimi nimekiona sura yake ni ukatili, ukatili wa kingono. Ukatili huu unapelekewa na nini? Labda sasa nimeona ni mila potovu, sijui kwa waganga, maana kuna makabila bado wanaamini kuwa mambo haya watafanikiwa katika kiasi kikubwa wao kwenye uchumi,
Kiushirikina sasa hapo.
ushirikina. Lakini pia inawezekana ni tamaa za mwanamume, au hatujui ni mtu mwenye umri gani aliyembaki sasa hapo au aliyefanya hivyo, sijui amependa shepu au amependa nini, kwa sababu bado mdogo.
Haijalishi.
Hilo limekaa hivyo.
Na katika kikundi chenu cha CDF Fathers ni kesi gani ambazo mmekuwa mkizipokea au matatizo gani ambayo mmekuwa mkiyapokea yakiwakabili wanawake na watoto hasa katika maeneo ya Kitunda ambapo kumekuwa na watu wengi ambao wana simulizi za matukio ya ukatili, ndoa za utotoni pamoja na kukeketwa?
Nyingi zilikuwa, lakini sasa hivi zimepungua, lakini tulikuwa tukishughulika sana na mambo ya ajira za utotoni. Ajira na ndoa ilikuwa si zaidi sana mmoja mmoja, hii ilikomesheka kwa haraka sana. Lakini hii ajira ya utotoni nafikiri ni janga la kutosha mpaka leo hii lipo, nashughulikiwa. Lakini vile kuna vipigo, ukatili wa vipigo upo, tunashughulika nao.
Huo ni kwa wanawake ambao wako kwenye ndoa au vipigo kwa kutoka
Hivi vipigo kwa wanawake na wanaume.
wanawake na wanaume? Wanaume hapo kwenye vipigo inakuwaje? Sijaelewa mzee Mkali.
Aha, sawa.
Na nyie mnadundwa.
Sawa. Kwa sasa bwana, kwa kweli ukishangaa hilo utakuwa unashangaa kitu ambacho tumekitengeneza wenyewe. Si unajua kwamba tuko kwenye 50-50.
Haki sawa. Kwa hiyo uchumi huu, haya masuala ya uchumi, sisi huwa tunapendeza sana wakati tuko makazini hatujastaafu.
Mazito. Mm. Mm. Mm.
Lakini pale tunapokaa sana na mkeo bila kuwa na vyanzo vya kuweza kuwa na pesa, heshima huwa inashuka sana kwa kweli.
Mm.
Alafu kuna kitu kimeingia sasa hivi, fursa kwa kina mama imetupa janga sana kwenye ndoa.
Mm.
Fursa hizi zingine ni nzuri za biashara watu wanafanya, sio wote, lakini kuna fursa za kwenda kukopa kina mama.
Mm. Mm.
Wao ndo wanaruhusiwa wao kama wao kukopa.
Mm.
Sasa yeye anakuwa na vyanzo, wewe huna, kwa sababu si haturuhusiwi kukopa. Na wakati ushastaafu na vyanzo huna, ukununua shamba, ukufanya chochote.
Mm.
Kwa hiyo hali inakuwa ya chini sana, heshima inashuka. Kuanzia kwa watoto na mna chakula unamtegemea mama huyo, na vyanzo vyako vyo basi vipigo vinapatikana.
Mm.
Sasa ukatili wa vipigo unaleta sintofahamu, haukuishia kwetu sisi tu.
Mm.
Ukatili huu unafichika sana kwa sababu sisi wanaume kwenda kujitokeza kusema nimepigwa au kwenda kupiga ripoti mahali, unaona kama vile sijui unakosea na watu wengi watakucheka.
Mm. Noma, mambo ya aibu. Mm.
Sasa haikuishia hapo, ukatili umeendelea mpaka kwenye vyombo vinavyotupokea.
Mm.
Sababu yeye ingekuwa siri, lakini sasa unakuta kile chombo kilichokupokea ukienda mwanamume pia wanakushangaa.
Kule kwenye dawati labda ndo unaenda kwa ajili ya kuripoti.
Unaona? Pia wanakushangaa.
Mm.
Wataanza bwana umekuja labda sijui una jambo gani, unasemaje bwana mimi nimekuja kuripoti bwana nimepigwa.
Mm.
Mpigwa mzee? Nimepigwa. Mpigwa nani bwana? Nimepigwa na mke wangu.
Mm.
Unaongea na mmoja lakini ataanza kumtafuta. Bwana George, hebu sogea uje kuyaona. Uje kusikiliza.
Ya dunia.
Yashakuwa makubwa na aibu inaendelea.
Hatari sana. Eh. Eh.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuvumilia tu.
Mm.
Kama vitu hivyo vinafanyika unavumilia. Zaidi sana kama umeenda mbali labda kutaka ushauri, utaenda kwenye vijiwe.
Mm.
Humu kwenye bodaboda si mzuri.
Mm.
Kwenye mpira huwezi kuzungumza hilo. Kwa hiyo sehemu nzuri sana ya kuweza kuzungumza hayo kwa mtu ambaye unamwamini ni kwenye kahawa.
Vijiwe vya kahawa sasa.
Vijiweni hapo unaweza ukamkuta mwenzio unaomwamini na unaomuona huyu tunakwenda sawa katika mazungumzo kama haya, ukaanza kumuelezea, bwana mimi kwa 1 2 3 sioni bwana hapa nilipo, hata nyumbani yenyewe leo naona sikupendi kurudi, lakini basi tu pa kwenda sina, maana hali hatua alizofikia yule mama, mimi kwa kweli nina muda mrefu sina pesa, lakini wanake sijui imekuwaje kina mama zetu haamini kuwa sina.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano kama hivi yeye rafiki yangu hapa, tukienda mahali tupata 200 tukirudi anasema labda nilipata tayari nilistarehe na mwingine huko nje nikapunia hela bila sababu, basi magomvi yanazuka tu, lakini mimi sina cha kupata sasa hivi. No. Sasa huyu
Lakini mzee Mkali, wanasema kwamba kwa sababu ya historia ya ndoa ambayo uko nao na mke wako, pengine ulimsumbua sana kipindi ambacho una nguvu na ulikuwa ukipata pesa. Kwa hiyo ndo maana inapofika umestaafu, huna tena vyanzo vya mapato, umeamua sasa kuwa mtakatifu, umerudi nyumbani na yeye sasa ndo anakukomesha.
Shetani kama malaika.
Ehe, wewe si ulimnyosha kipindi kile, na yeye anakuambia sasa zamu yangu. Inawezekana hiyo ikawa sababu.
Uko vizuri kabisa. Yani sababu moja ina mashiko kweli kweli. Kwa sababu wakati sisi kabla hujafikia umri huu nilionao hivi sasa, unakuwa unapendeza kwa kila kitu na pesa unayo.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo amri za ndani mule zinakuwa kidogo zinamfanya huyu mama anyongojee. Na bahati nzuri wenzetu mmewekewa bahati ya tangu kuzaliwa nyie watu wa kuhifadhi. Hapo nipo nikikuuliza mtoto wako wa kwanza utaniambia tarehe, siku, saa, dakika, nini kimetokea.
Mm. Mm. Kumbu kumbu, eh.
Kwa hiyo nacho na kipigo pia anakihifadhi hivyo hivyo na hakitoki moyoni mwake.
Mm.
Kwa hiyo wakati ukistaafu na mwili unanyongonyea, nguvu zinakuishia, basi unalipiziwa visasi kidogo kidogo.
Anakunyoosha. Anasema sasa huyo subiri hapa.
Anaiona njunjulai.
Kuna majina yao wanawaita wenyewe.
Unalipiziwa visasi. Sasa hili lifanyikeje?
Eh.
Ndio haya kwenye vijiwe huu kuna ushauri wa mara mbili.
Mm.
Huyu unaomueleza anaweza kukwambia bwana, tafuta suluhu ulipopakosea wapi, au jitambue, elimu ya kujitambua, sasa uko umri gani na nguvu imekwenda kiasi gani, lakini pale nyumbani watoto wanawasaidia kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Jishushe, endelea vizuri na mkeo, yataisha hayo.
Mm.
Sasa kwenye kahawa ni kama kwenye kahawa, kila mmoja kuna mwingine ana muhemuko pale pale, anaweza kukwambia itakuwaje mwanamke akupige bwana, wewe si mfukuze pale bwana, kwani nyumba ya nani?
Mhm.
Eti kabla hajawa na kazi ulikuwa unakuwaje?
Anachochea moto. Mm.
Sasa hajui anachokisema mbele kina athari gani, nyumba hiyo imejenga watu wangapi, Yeye amekaa naye miaka mingapi, anataka kuleta kesi iliyokuwa kubwa kabisa ya kushtakiana tena kwenye mgawanyo wa mali.
Hey.
Kwa hiyo
Tutaendelea Mzee Mkali, tuko na Azam TV.
ndio.
Tuambie kwanza kuhusiana na Azam TV Umi, alafu tuendelea kumsikiliza Mzee Mkali.
Pamoja
Ni tuko na Irene pia. Irene, utajitambulisha vizuri. Karibu.
Asante. Naitwa kwa majina ni Irene Nambua, ni wakili lakini ni mratibu, nipo kwa CDF ambao ni secretariat ya mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania, TSMN. Kwa hiyo mimi ndio mratibu na ratibu kwa ujumla tuko mashirika 40, japo tunategemea ataongezeka, ambao tunaendelea kuchechemua na kutoa elimu kwa umma dhidi ya madhara, na vile vile tunaendelea kupigania mabadiliko ya sheria ya ndoa ambayo kwa mahususi haimlindi kabisa mtoto wa kike, ambayo inamruhusu mtoto wa kike aolewe kwa sababu imeweka umri wa kuolewa ni miaka 15.
Okay.
Kwa sasa tunaendelea kufanya uchechemuzi, kuangalia jinsi tutakavyopenda Tanzania yetu ipandishe ule umri, na tukipandisha hivi tunaweza tukasema kwamba tutakuwa na uwiano na ile sheria ya mtoto, ambayo sheria ya mtoto inamtambua mtoto ni yule ambaye yuko umri wa chini ya miaka 18. Kwa sasa ukiangalia kwa haraka haraka hizi sheria mbili zinakinzana. Huku nyingine inamlinda mtoto wa kike, huku nyingine inamkandamiza, wakati hiyo sheria kwa mtoto wa kiume ni ambaye amefika miaka 18. Kwa hiyo tunaona hakuna uwiano. Ndio.
Na takwimu zinasemaje mpaka sasa kuhusiana na wimbi la ndoa za utotoni?
Kwa takwimu kwa sasa tunatumia ile ya ripoti ya Malaria Demographic Survey ya mwaka 2022 ambayo inasema kwa wale ambao waliofanyiwa utafiti kwenye umri wa miaka 20 mpaka 24, asilimia 29 waliolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 18 na asilimia 5 chini ya miaka 15. Lakini ukija kuangalia kwa uwiano wa watu ambao waliofanyiwa kwenye utafiti ambao waliolewa kabla ya miaka 19, ukiangalia kwa watoto wa kike ni asilimia 11. Wakati kwa watoto wa kiume ni kama vile asilimia 0 point something. Kwa hiyo sasa unakuja ukiangalia kwenye uwiano, mtu ambaye anaathirika ni mtoto wa kike zaidi kuliko mtoto wa kiume. Kwa hiyo muda mwingine kwenye uchechemuzi wetu tunajiulizaga kwa nini sheria ibadiliki au nani mnufaika? Lakini sasa ukiangalia kama kwenye hii demographic survey, kama watoto wa kiume wa chini ya miaka 18 kama ni asilimia 0 point. Kwa hiyo inaelekea wauaji ni wamezidi umri, ni watu wazima.
Okay.
Kwa sasa tunaangalia tunamlindaje huyu mtoto? Kwa sababu ukija kuangalia hata kwenye sheria zetu mamlaka zimempa, na ukiangalia tuchukue mfano kama kwenye kupiga kura. Mtu mwenye miaka chini ya 18 hawezi kupiga kura. Kwa nini hawezi kupiga kura? Anasema hana maamuzi. Kama hana maamuzi, tunampaje huyu mtoto wa kike ambaye yuko chini ya miaka 18 akafanya maamuzi kwenye ndoa? Unajua ukishaingia kwenye ndoa kuna maamuzi, wewe ni mama, lazima uangalie watoto wanakuaje, watoto wanakula, nyumba, yaani umeshampa ukuu kwa sababu mama mjengo.
Lazima. Nyumba lazima uiangalie.
Sasa
Mama mjengo ana umri wa miaka 15. Hey.
anaamua nini mama mjengo anacheza mdako.
inakuwaje?
Rafiki yangu na dama.
Kwa sasa tunaendelea, lakini sasa ukija kuangalia, mimi huwa nasema ni cha ajabu zaidi ukija kuangalia kama hii sheria ya kanuni za makosa ya jinai, Penal Code. Kuna sehemu inamlinda kwenye masuala ya ubakaji. Inasema kama ni mke yuko chini ya miaka 18, basi yule mwanaume hawezi akaambiwa kwamba amebaka. Lakini sheria hiyo hiyo kwenye kipengele kingine tena inakwambia huyu mume akijamiana ni kosa.
Nice.
Anaweza akapata adhabu ya kufungwa miaka 10.
Lakini sasa ukija kuangalia ndoa ikikamilika lazima lile tendo litokee.
Litokee. Mm.
Sasa unaona hapa tunapata shida. Sasa kwa nini tuangalie, tukubaliane, yani tupandishe umri tumlinde mtoto wake, kwa sababu bado tuna mkanganyiko hata kwenye sheria zetu. Kwa hiyo ndo kama TSMN tunaendelea, tunafanya kazi karibu hata na wizara husika, tuangalie jinsi ya kuangalia mabadiliko.
Mm.
Japokuwa kuna recently kulikuwa kuna taarifa bunge walisema wanakusanya maoni, lakini mpaka sasa hivi hatujajua je, maoni yameanza na ni wakina nani wamehusishwa au wamefikia hatua gani.
Mm. Mm. Hamjapata mrejesho.
Haya, hatujui yani tumefikia wapi. Kwa hiyo tunaendelea na ni kusema tu kwamba hichi sio kitu kipya, kimeanza toka huko.
Sawa. Mm. Mm.
Hata mwanzoni kwa kuna commission kuanzia mwaka 94.
Mm.
Commission, na hiyo ni ripoti ya serikali na iko published, ukitafuta unaipata.
Mm.
Ile commission ilikuwa ni mahususi ya sheria ya ndoa. Wao walipendekeza iende mpaka miaka 21. Hatua imepigwa kwa sababu tumefanya initiatives ambazo zimefanywa nyingi na mashirika.
Mm. Mm.
Kama sasa hivi tumebaki tu na ile kesi ya Rebecca Gyumi ambayo nayo ilitoa mwongozo kwamba vile vifungu viwili vile cha 17 na 13 ni batili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vinatakiwa vibadilishwe kwa sababu vilikuwa vinakinzana na katiba ya nchi. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mabadiliko yoyote zaidi ya juzi, si mwezi wa 6 ule ile tangazo tuliambiwa. Kwa hiyo basi sasa ndo tuangalie labda maoni yatakayochukuliwa, tuangalie.
Mm.
Lakini vile vile hata kama maoni yakichukuliwa tunajiuliza, unajua ukishakuwa na hizi hukumu na zimeshaenda mpaka mahakama ya rufani kuzitengua, alafu itakuwa vipi maoni yakija yaseme waolewe chini ya miaka 18 wakati tuna sheria ya mtoto na wakati tuna hizo hukumu ya hiyo kesi ya Rebecca.
Mm. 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 Sasa?
Kwa hiyo sasa muda mwingine labda tuseme tu tunajiuliza maswali, je, labda serikali hajaona umuhimu wa sheria ya kumlinda mtoto wa kike?
Mm.
Kwa sababu unakuja kugundua kwamba watoto wengi wanaolewa ni wale wako nje ya mtaala wa elimu.
Mm.
Lakini hata kama sasa hivi kuna mtaala mpya umekuja ambayo ni ile miaka 10 ambayo form 4 basic primary, shule ya msingi miaka 10.
Mm. Mm.
Lakini tukisema mtoto akianza na miaka 6 mpaka ile miaka 10 atakuwa miaka 15.
Mhm.
Kwa hiyo hii miaka 3 mpaka 18 analindwaje?
Hapo chacha.
Kwa hiyo sasa tunaendelea, lakini tunatumaini tu maamuzi tu, yani hamna haja ya kusema sisi tukusanye maoni.
Mm.
Mimi naona tu sheria, kwa sababu tuna sheria nyingi, nyingi sana zimepita kwenye hati ya dharura.
Mm.
Hii kwa nini inashindikana? Yaani watu kuna maswali ya mtambuka, labda hatujajua tumekwama wapi, labda sasa watengenezaji watueleze labda tatizo liko wapi, hapo tuangalie jinsi la kulitatua.
Mm. Sawa. Na moja kati ya matatizo mengine ambayo yanawakumba watoto na wanawake ni swala la ukeketaji. Na wakati tunazungumza pale kabla hatujaingia kwenye kipindi, Lilian akaniambia huu ndo mwaka wa ukeketaji, kwa sababu huwa wanakeketwa kwenye mwaka ambao unagawanyika na mbili, na hapa tuko mwaka 2026. Huko Kitunda huko Mzee Mkali, hali ikoje kwenye swala la ukeketaji?
Asante kwa swali hilo.
Mm.
Hilo pia tunalishughulikia sana, na sasa naona kama kiasi kwamba hali hii kiwaziwazi imepungua sana.
Mm.
Lakini kwa kuwa ni swali linalozunguka kwenye vichwa vya watu wenye akili na kusoma wakati wanatafutwa kiasi gani na kinakatazwa kiasi gani, mbinu zilizokuwa zinafanyika ni sherehe wanazopita kiwaziwazi.
Mm.
Sherehe hizi watoto wanavalishwa nguo za kiume, hata wale wa kike.
Mm.
Nao zilivyogundulika sasa, naona hakuna, sijui kwa kipindi mwaka huu mwezi wa 11 sijui tutagundua nini, lakini ukimya Kitunda upo.
Mm.
Naweza kusema nafuu ya ukeketaji haipo. Labda mbinu sasa ni za kupeleka nyumbani huko, kwanza mila na desturi hiyo sielewi, lakini kwa hapa ambapo sisi tupo au ukeketaji naona kama umekwenda chini kiasi kikubwa sana, sababu elimu tumepeleka kwa walengwa kuanzia mashuleni.
Mm. Okay.
Na hii imefaa sana kuliko kuipeleka polisi. Polisi watakwenda kwa nguvu kwa mtu, ushahidi kutakuwa hakuna, lakini sisi tunaoripoti tunaweza tukamueleza huyu mkeketwaji hasara anazozipata. Kwa hiyo watoto ni wajilinda wapi waende, ndio humo polisi na vituo mbalimbali vya kisheria. Kwa hiyo elimu imefika kidogo, tunashukuru.
Okay. Na Lilian, hujazungumza kabisa kwenye kumalizia haya yote, una lolote la kuongezea?
Ndiyo, masuala ya mtoto wa kike kwa kweli ni mambo mapana sana ambayo wakati mnapambana kupambana vita dhidi ya masuala ya ndoa za utotoni, unakuta huko kwenye jamii nyingine masuala ya kingono yanaendelea. Kwa hiyo kadri tunavyoweza, na ni jambo la jamii nzima kwa kweli, sio jambo la mtu mmoja kwenye mapambano vita dhidi ya masuala ya ukatili kwa mtoto, kuanzia mama, baba, mtoto, kiongozi yoyote ambaye yuko kwenye jamii, tunatakiwa tusimame kidete ili kuhakikisha kwamba tunapambana vita dhidi ya masuala ya ukatili kwa mtoto. Lakini vile vile labda jambo la kumalizia, mwaka huu shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto tunasherehekea miaka 20 ya kazi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kwenye jamii, hususan kwenye maeneo ya kazi ambayo tumekuwa tukiyafanya, na tunarudisha kwa jamii yetu ambayo tumekuwa tukiitumikia mara nyingi kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda haki za mtoto.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tuna kazi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazionyesha ambazo zimekwisha kufanyika kwa hususan walengwa wetu ambao kama kina Mzee Mkavu, CDF Fathers ambao ni kikundi cha wanaume wamekuwa wakisimama kidete sana kwenye masuala ya kutetea haki za mwanamke na mtoto. Wametumia njia nyingi, vijiwe vya kahawa walivyovizungumza kule, sasa ndo kuna mbambanuo, wengine wana ushauri mzuri, wengine wana ushauri mbaya, kwa hiyo huwa tunavitumia sana, sanaa mbalimbali, michezo. Kwa hiyo pia tunatumia huko kuhakikisha kwamba wanaume nao wanakuwa katika mchango mzuri wa kutetea haki za mtoto wa kike na mwanamke. Kwa hiyo shirika mwaka huu linatimiza miaka 20 kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2026. Tumesimama kidete na tuna weledi mzuri kuhusiana na masuala mbalimbali ya haki za mtoto. Kwa hiyo tunarudisha kwenye jamii yetu, tutasherehekea na jamii yetu na wale wanufaika, lakini vile vile kupitia miaka hii 20 tunaendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake katika safari hii ya kumlinda mtoto.
Una ushauri mwingine wowote kabla hatujawaruhusu mwende kwa jamii?
Mimi na ushauri ningependa sana, kwanza nimefurahi ushauri wangu, nimefurahi sana kuitwa hapa na kuweza kuongea japo mawili, kama watanisikia basi nilikuwa naomba sana twende na wakati.
Ndio.
Kuna wakati sisi ambao tunaonekana tulioa, wakati huo kulikuwa hakuna vyanzo kama hivi vilivyokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo ukienda kazini ukirudi unakuta mkeo tu nyumbani. Lakini kwa sasa hivi kuna pilika pilika, huwezi kumkuta mkeo nyumbani.
Ndio.
Wako kwenye vikundi mbalimbali na hamasa mbalimbali zilizotokea na fursa mbalimbali zinafuatiliwa. Kwa hiyo tuondoke kwenye ule mfumo ambao unafanya nyumba iwake moto kila akirudi mwanamume vipigo na watoto na hivi. Mimi kwa ushauri wangu tuende na wakati. Tuangalie wakati ukoje ili tuende sawa kati ya mama na baba na watoto kwenye nyumba.
Sawa. Lolote la kumalizia Irene kwa dakika moja?
Mimi la kwangu ni vile vile tu bado tunaendelea kupiga msumari sheria ya ndoa ibadilike, tumlinde mtoto wa kike naye apate anufaike, kwa sababu naye ni tegemeo la taifa lijalo.
Mm. Mm. Okay.
Asante.
Jamani, sisi tunawashukuru sana kwa kufika hapa. Karibuni tena wakati mwingine, tutakualika tena mzee, tukae hapa tuzungumze mambo mengi, utuambie hata namna ambavyo mlikuwa mkiishi miaka ya nyuma na mambo yalivyobadilika sasa hivi, hasa kwenye upande wa ndoa.
Asante. Asante sana. Sawa.
Jamani majirani, tumemaliza, ila tutakaporudi hapa tutarudi tukiwa na mboni yetu. Mimi naitwa Mariam Umi, uko hapa DJ 14 pia kwenye 1 na 2 14.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.